Center Pefa Nyanchabo, ninakualika in a special way tunapoenda kulisikiza neno la Bwana.
Wakati tunapomwamini Kristo, wakati tunapolisikia neno la Bwana na tunamwamini Kristo, Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. We have become children. Tumefanyika kuwa wana, tena wana wa ahadi, wana ambao ni wa agano. Sisi tuko chini ya ile ahadi ambayo Mungu aliahidi Ibrahim ya kwamba mimi nitakubariki. Yule atakayekubariki nitambariki, yule atakayekulaani nitafanya nini? Nitamlaani. Na wewe utaitwa mbarikiwa, utabarikiwa ili uweze kuwa baraka. Sasa mambo ambayo yanazungumzwa kwa neno la Mungu yanatuonesha makusudi ya Mungu kwa mwanadamu. Unajua makusudi ya Mungu yanaweza kuwa katika maeneo tofauti tofauti. Sasa hili eneo la sisi kutumika mbele za Bwana ilikuwa ni makusudi ya Mungu akimuita Ibrahimu na kumwambia kwamba toka katika nchi ya watu wenu uende sehemu nitakayokuonyesha. Alikuwa anamwambia hivi, ninataka ya kwamba ujitenge na yale ambayo umeridhishwa, ili ya kwamba mimi nikakuridhishe vile vya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ikiwa you have not disconnected yourself from the old, ikiwa haujajitenga na yale mambo ya kitambo, basi huwezi kukarithi vitu vya ufalme. Maana Biblia inasema ya kwamba vya mwili haviwezi kuelewa, haviwezi kurithi, haviwezi kushirikishwa mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni zaidi ya watu tunaoonekana wazi wazi. Unajua sisi hatuwezi we cannot be defined. Hatuwezi kutambulika kwa nguo, kwa mavazi na urembo ambao tuko nao au kwa jinsi tulivyo. Sisi ni watu ambao tunatembea kwa imani. Biblia inasema wenye haki wangu wataishi kwa imani. Let me tell you, kuishi, neno kuishi ni kupata yale mahitaji yetu ya kila siku. Narudia, kuishi haimaanishi kukua hai tu. Yesu anasema ya kwamba mimi nalikuja ili muwe na uzima na muwe nao tele. Kuishi kwetu kama Wakristo ni zaidi ya kula ugali, ya kuvaa nguo, kupata nyumba, ni zaidi ya hiyo. Bwana anaposema atatubariki, anatubariki na amani, anatubariki na watoto, anatubariki na ndoa, anatubariki na biashara, anatubariki na huduma, anatubariki na vipawa. Vitu vyote vinapatikana kwa sababu tumechagua kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. So today, leo tujifunze hivi, mtu anapookoka, wakati umeokoka, umejitenga na dhambi. Sasa huwa tuna mambo mawili. Jambo la kwanza, namna tutakavyoishi hapa duniani. Jambo la pili, namna tutakavyourithi uzima wa milele. Tunakuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, namna tutakavyourithi uzima wa milele. Tunakuja kanisani, tunafundishwa neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba wao wataifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Unakuta mtu anakuja kanisani na anakaa chini ya mafundisho mpaka anashika na kuelewa namna gani anaweza tembea mbele za Bwana, namna gani anaweza kuomba, namna gani anaweza fundisha neno la Bwana, namna gani anaweza kuwa shahidi wa neno la Mungu. Tunafundishwa tukiandaliwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ufalme usioshindwa, ufalme wa milele, ufalme ambao Yesu alikuja kuujenga hapa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tunajifunza kujitenga na dhambi, tunajifunza kutembea kama watakatifu. Hiyo mnaielewa? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio watu wanafundishwa, wakielewa wanaenda wanabatizwa. Wangapi wamebatizwa hapa?
Samahani, wale hawajabatizwa wako wapi? Kama hujabatizwa inua mkono hivi nikuone. Naona mmoja pale, wawili, watatu, wanne. Hawa wanatosha kwenda kubatizwa. So nyinyi mnatosha kwenda kubatizwa, labda Saturday mbatizwe. Sasa ona, sasa watu wakishaelewa neno la Mungu wanaenda wanabatizwa. Mtu akishabatizwa anakuja anaanza kuwajibishwa. Wewe utafanya hii huduma. Wangapi wanafanyaga usafi wa kufagia kanisa? Inua mkono nione. Wale wafagiaji wa usafi. Good. Wangapi wanaangalia habari ya hii kupiga vyombo? Wangapi? Ile huduma ya kupiga vyombo wako wapi? Wale wa kupiga vyombo, ehe. Wale wa kuseti mitambo wako wapi? Ehe. Wale wa kuseti mitambo, ehe. Wale wanaangalia habari ya taa kama imeblow, nani atafix, wako wapi? Hao electricians wa church wako wapi? Una hapo. Wale wanaangalia mitambo na speaker ni sawa sawa. Wangapi wanapanguzanga madirisha ya kanisa? Wachana mambo ya kufagia hapo. Wale wanaangalia kwamba vioo ni chafu, wanapanguza. Hizo huduma ni baada ya kwamba mtu ameokoka na anaelewa ya kwamba kumbe naweza nikafanya kitu katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni waombezi wa kanisa? Wale waombezi wa kanisa, wale wanakuja kuomba, wanajua ni wajibu wetu kuomba kwa ajili ya watu, kuomba kwa ajili ya huduma. Waombezi, inua mkono nione. Waombezi, inua mkono. Ndio hao wachache. Wao ni wale ambao siku yenu ya kuomba ni gani? Friday. Okay, wacha basi, mtakuwa na tabia nzuri, mtakaa tu hapa. Friday na Saturday. Hao ni wale wa kuomba. Wangapi wanafanya kazi ya kupalilia kanisa around kuhakikisha kwamba kanisa iko sawa? Wale wa kupalilia kanisa nje wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Hawapo. Mkungo ndio aragere kanisa bali. Hawajafika. Wale wanapalilia maua na kutrim, wale wa maua sasa, wale wa kutrim maua wako wapi? Ndio huyo hapo hivi. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanachunga habari ya choo na usafi kuangalia kwamba at least maji yako nini na nini choo? Nani? Yule mtu wa choo wapi? Mtu wa choo ndio yule pale hivi. Unaona? Unajua kuna wengine ni wangapi wanapanguza viti? Wale wa kupanguza viti. Panguza viti wako wapi? Panguza viti. Aha. Sasa unaona yule wa kupanguza viti hafikiriangi choo, ama unafikirianga kwenda kufanya usafi kwa choo? Hafikiri. Wale wa kuomba hawafikiriangi speaker, ama hawafikiriangi speaker, si ndio? Sasa hiyo ni huduma. Sisi kama mwili wa Kristo, sisi kama mwili wa wengine wetu ni mapua. Kazi yetu ni kunusanusa mahali vitu viko vitamu ama vibaya. Na mapua hayawezi kung'ang'ana kutazama. Tuna macho, tuna mapua, tuna masikio. Hey, alafu kila mmoja ni wa maana. Narudia, kila mmoja ni wa maana. Mtu akishajielewa ya kwamba ndio nimeokoka baada ya kuokoka. Unajua tuna watu hapa leo hata katika huduma ya kanisani hawapatikani popote. Hawapatikani. Lakini watakuwa ni wakulalamiki. Viti bino lero biteye rubuya. Ichowe no lero eteye rubuya. Ni kanisa no lero hato na mokuru hata tana purani. Hana mbele wala. Abantu kewa iwapo. Lakini ombi langu ni kwamba tukimaliza hii semina watu wajifunze kumtumikia Mungu. Amen. Tujifunze kumtumikia Mungu. Mtumishi ameanza na kusema jamani, watu wanaweza kumtumikia Mungu kwa viwango tofauti tofauti. Amesema tumtumikie Mungu na mali zetu. Mwigule hayo. Sasa hata kwa nguvu zetu, hata kwa muda wetu tumtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ibrahimu akaambiwa hivi, jitenge kutoka kwa watu wako. You know that is very important. Hiyo ni ya muhimu sana. Mawazo tuliyokuwa nayo kabla tuokoke, ikiwa tutaendelea kuyatumia, tutaendelea kutembea kwa muondoko ule, hatuwezi tukamtumikia Mungu.
Hatuwezi. Hatuwezi, maana pale nje kanuni zinazotumika, ikiwa mtu atafanya chochote, kanuni zinazotumika pale nje, Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba haipaswi kuwa hivyo kwenu. The way things happen out there is not the way things happen in the church. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is not supposed to be like that. So, ninaomba hivi tuelewe, ndio tumeokoka. We are really struggling to get to heaven. Sisi ndoto yetu ni mbinguni. Amen. Ndoto yetu ni mbinguni. Lakini kabla ufike pale mbinguni, kuna mambo ambayo inatupasa tufanye. Ambia jirani yako kuna wajibu wa kufanya. Muulize kama ana kitu anafanya hapa kanisani. Mpiga tofali akiona kisuguu huwa anaona matofali. Ni wako heta kogeswe baganga kino kama matofali 20,000 ngararu. Na yeye akiona mti anaona kuni. Kila mote akoheta niga hanonka nyuria gono matofali 5,000 ngakaya. Maana mpiga tofali inayomhusu ni nini? Tofali. Yeah. Muulize aliyekaa karibu na wewe, ni nini na kuhusu hapa kanisani? Ama tufanye swali rahisi, watu wakikuona huwa wanaona kweli abantu bagakumisi hano kabura kanisa isipokuwa kuikara kugitumbi. Watu wanaweza kukumisi kwa kitu chochote. Can people miss you if you are not there in church today, except for the seat you are using? Tamburi we mwikaraini iga hano kanga gucha kanisa mweru mugima nke abantu bakamisi no muntu wakwikara kugitumbe kusinega fulani gasare. Ikiwa watu wanaweza sema nsikuchuni bitumbe tibigu ichora he, mpendwa, naomba Mungu akusaidie. So that let people miss you because of the service. Acha watu wakumiss kwa sababu ya ile huduma unayotoa kanisani. Amen. Lakini mangana ka kuja kuichuli bitumbe hano. Iga kana kwa kuja kuichuli bitumbe kasi yao. Na ukokanya tu kiongozi wa ibada. Nataka niwe kiongozi wa ibada hapa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaribisha kwa ibada asubuhi ya leo. Amen. Naamini pale popote mmetoka, Bwana amekuwa nanyi, nimewaona tena, nimefurahi sana. Tusimame tuombe. Atumuku imera. Tusimame tuombe. Haya tuikarembe. Haya tusimame tutoe sadaka. Amen, tutoe sadaka. Tusimame tutoe sadaka. Haya tukae. Nina matangazo fulani fulani. Jumamosi ntole bana masabi na nini, Jumanne ntole bana ushirika, Ijumaa ntole bana nyumba kwa nyumba, na Jumamosi tulichapia kwa usafi kanisani hano iga ohayo bonsu mucha gucha. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa nakasabande tu imere tukaribisha mnenaji. Haya, tumpige makofi anapokuja hapa mbele. Sema Mungu akubariki. Haya, tukae chini. Haya. Sasa kipindi cha mwisho kabisa ino tunakuyaka tuimoke toka neema ya Bwana, tuimoke toka neema ya Bwana. Na sasa na upendo na ushirika uwe pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Ino kwa itabire nsino mukia katakiria abantu babere batatu banai nsiyo marayaka. Sasa mulichoke mugendeka. Sasa tuikale hansi.
Ikiwa kazi yako kanisani ni kufanya hayo umefanya leo, yaani kaka imen ukwimera otana kazi. Yaani wewe kazi yako labda nigansome. Kama kazi yako hapa kanisani ni kusimama na kukaa, kusimama na kukaa na kusema neema na kwenda nyumbani, inawezekana naone kazi ende. Kuna uwezekano una kazi nyingine hapa kanisani. Acha tusome hii kazi ya Diotrefe. Waraka watatu wa Yohana. Bado tutarudi pale Isaya. Waraka watatu wa Yohana. Umuntu ni kazi ya nukuimera na kuikara. Inawezekana kazi ya kanisani. Anasema naliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Muhikireho. Kuna jamaa mmoja anaitwa Diotrefe hapa mstari wa 9. Diotrefe ni mtu wa kushuku kila kitu. Diotrefe oranyore muratunega mubiniri birare ni praise and worship atigari murarehe tonenka. Mkitaka mfanye kitu kanisani, Diotrefe huyu. Yaani Diotrefe ambaye apendaye kuwa wa kwanza. Kembele mbele. Yaani mtu akutuna hapo wa mbele mbele iga. Apendaye kuwa wa kwanza hawakubali. Alafu kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu. Atoae nini? Mumanyurububusi. Ni mtu wa dhihaka tu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu. Mtu ambaye hakaribishi watu, yeye mwenyewe hayumo, wala pia kukaribisha watu hataki. Hebu uliza jirani yako, usinuue. Yeah. Na wale watakao kuwakaribisha kuwazuia na kuwatoa katika kanisa. Moroche gasi apara batakutuna bahusike. So you see, huwa tunasema hivi, kuna kile kinachojulikana na kile kisichojulikana. Kuna kile kinachosemwa na kile kisichosemwa. So hapa kanisani tunaweza kukaa tukisema yale ambayo yanatakikana kufanyika kanisani, lakini kuna wale ambao wanakuja wakiwa na nia nyingine tofauti. Na hawa ndio viongozi, tusipokuwa makini, they kill the people. Huwa wanawaua watu bila sisi kujua. Unashangaa imekuwaje, tulipanga hivi, mbona haijafanyika? Kuna Diotrefe. Jinsi ya kumtumikia Mungu, lazima mtu awe ameamua kabisa ya kwamba mimi liwe liwalo, nisemwe nisisemwe, nidharauliwe nisidharauliwe, nitajitolea kumtumikia Bwana. Amen. Wapendwa, tusidhani ya kwamba kila mtu aliyekuja kanisani ni mtumishi wa Mungu. Samahani, lakini ndabati hivyo hivyo, chukua hiyo tahadhari mapema. Yule uliye naye unaweza kumshirikisha kitu ya kwamba unataka. Si unasikia vile mtumishi wa Mungu alifanya? Yeye aliposikia Mungu akimwambia, alienda akamshirikisha mume wake, lakini akawa ameshaomba ya kwamba Bwana unipe kibali.
Unaweza shirikisha mtu kitu ambacho Bwana amekupa na ukute kinakufa on arrival. Kwa nini kinakufa? Kwa sababu yule mtu ametegeshwa pale na ibilisi ili ya kwamba akaharibu kazi. Biblia inaambia kwa makusudi haya mwana wa Adamu alidhihirishwa ili akaziharibu kazi za shetani. Na ninauliza hivi, na shetani wakati wana wa Mungu walikuwa wanajihudhurisha mbele za Bwana, alienda kutafuta nini? Would we say leo tunaweza kusema ya kwamba sasa hapa kanisani agent wa shetani hawezi kutumwa kuja hapa? Yeah. Wanatumwa. Wanafanya nini? Watumishi wa Mungu, maagent wa shetani wanatumwanga makanisani. So ninataka hivi tuelewe ili ya kwamba tuwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Madiotrefe, watu ambao wanakuwa kimbelembele, wanavunja watu moyo, wanazuia na wale wanao. Imagine mtu mwenyewe hataki kufanya, lakini pia na wale wanaotaka kufanya anawavunja moyo. Hataki kufanya, lakini wale wanaofanya. Sasa kuna kama kwa mfano mtu hata wakija kuimba hapa kwaya mbele hapa, mtu haimbi kwaya, lakini kazi yake ni kukosoa. Lero hati chinfu mchoro musware mfeki, lero hatu muntu rakebule agatengere mfeki, temona style na yeye haimbi. Madiotrefe hao na wapo kanisani wanavunja watu moyo kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So nasema hivi, unajua ukielewa hilo mpendwa wangu, utajua ya kwamba kumbe hata utumishi wa Bwana ni vita. Lazima upigane vita. Lazima uelewe ni nini unafanya na ung'ang'ane, useme ya kwamba siachi mpaka hiki mwisho. Amen. Kuna mwingine anaitwa Demetrio, mstari wa 12. Demetrio, Biblia inasema ya kwamba ameshuhudiwa na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hata hapa hivi kuna watu ambao wameshuhudiwa. Hii ndio niliwaambia kwamba umuntu urakotema matafari. Popote anapopita kitu anachofikiria ni nini? Tofali. Akiona kisuguu, tofali. Akiona miti, tofali. Na hapa kanisani kuna watu ambao wameshuhudiwa. Kuna watu ambao wanajulikana. In fact, kama tukienda chooni saa hizi tupate kuna shida, lazima kuna mtu mtafikiria. Mseme jamani, kana fulani yageje. Iya. Iya. Bwana Yesu asifiwe. Mkisikia besi gita haili, mwigwege besi lero tete miruhi. Lazima kuna mtu mtasema kana fulani yageje. Demetrio ni watu ambao Biblia inasema ya kwamba ameshuhudiwa na watu wote. Ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe. Thank you. Ameshuhudiwa na watu wote, tena ameshuhudiwa na ile kweli yenyewe. Kuna kushuhudiwa na watu na kuna kutembea katika ile kweli, so that ile kweli yenyewe itoke ndani mwako. Hata wale ambao hawakujui wakiiona wanasema ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao hata si wachungaji, lakini wakiingia tu sehemu unashtukia watu wote wanawaita pastor. Imeshakutokea? Kama haijakutokea itakutokea. Nikupe tu matumaini. It will happen. Unakuta tu unaingia kwa gari hivi anasema mchungaji. Sogea mchungaji. Ama umeenda kukaa kwa hoteli hivi mnakula tu. Mi juzi nilienda hoteli nyingine, sitaki kusema maana iko tu hapa karibu, mtasema kwani hangiando benu kuiona hii. Wacha tu niseme nilienda. Yule mtu hanijui. Na tulikuwa na yule mtu wangu, si mnajua mtu wangu? Tulikuwa na mtu wangu. So baada ya kwamba tumekula tukitoka, nikashtukia yule waiter anasema, "Pastor, uende vizuri."
Sasa mke wangu akaniangalia. Oh, nimeshatoboa. Halafu aliponiangalia nikamuuliza, kwani unanijua? Nikauliza yule waiter. Nikamuuliza, kwani unanijua? Akaniambia, si unakaa tu hivyo. Okay. Hata na mke wangu akaniambia, unajua hata mimi nilikuwa nashangaa huyu anakujua. Unaona? Ameshuhudiwa na ile kweli yenye. The way you talk, vile unavyojichukua, vile unavyotembea yako. Ile mnaendaga hoteli alafu ni kulalamika tu supu haitoshi, sijui nini, nini. Wachungaji hawafanyi hivyo. Wao wanaridhika na kile kimekuja, tena wanawashukuru wale watu. Simfanye kama wachungaji. Wanasema, unajua wale wamezoea kutusiwa, wamezoea kutukanwa na nini na nini. Sawa, wanakukuta tu, wanakuketisha tu hapo dakika 40, alafu wanakuambia utakunywa nini? Sisi tunakunywaga tu Del Monte. Del Monte, eti Del Monte tu. Sasa hapana, huyu lazima ni mchungaji. Bwana asifiwe. Hata wewe itakutokea. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Haya. Huyu ameshuhudiwa na ile kweli yenyewe. Alafu nasi pia twashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Unaona? Hata sisi tunashuhudia na unajua kwamba kile tunachoshuhudia ni kweli. Ni kweli. Utumishi wetu usiwe kwa maneno. Wacha mambo ya kujiita majina, tuone kazi. Nataka nirudie hapa, apostle, nabii. Au humu hakuna apostle, wanaojiita maapostol sijui manini manini. Au unawaza kujiita? Tuone kazi. Tuone. Ambia jirani, matendo yako yashuhudiwe na wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuache maneno, acha maneno, tuone matendo. Hapo mmesikia hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Tuache, tuone. Ikiwa kweli utumishi wetu utashuhudiwa, wachana na ile kweli yenyewe, lakini watu watushuhudie pia, lakini pia matendo yetu yashuhudie. Mpendwa, we will, hatuna sehemu ya kuweka watu. Unajua watu kule nje wanaangalianga tu, wanaona sijui, lakini unaweza kuta watu wamekaa hapa ndani na nyumbani hata hauwezi kaa kikao. Yeah. Kikaro geka tebaka ikarae. Niguonete nkobororo himura wanende. Mwimurangera ngora. We muhareko wao hatate mogukona he. Yeah. Ono kanisa mucha mwisunene yabuya. Mama na murutiri chisura. Nigo murenge hataka. Mana wale watu walio pale nje hungoja kumuona Kristo katika maisha yetu. Na wakimuona Kristo hawakimbii kwako, watakimbia kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesemaje? Hii statement ya mwisho nimesema, naomba mtu arudie. Wewe ndiye Yesu watu wataona. Iya. Si unajua watu waliitwa Wakristo kwa sababu walionekana tembea yao, kila kitu chao kinafanana na Yesu.
Au nimewadanganya? Sasa ndio wakaona wakasema, mbona niko bantu bano na Bakristo. Hawa watu ni wa asuka wa Kristo, ni watu wa Kristo wanaomilikiwa na Kristo, wa Kristo, abagumbe, abarenjoka, abakira, abakristo, abakira na abantu babukira, abagumbe na abantu babugu, abakristo na abantu bakri. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio hivi inakuwa? Sasa walivyoona wakaona ya kwamba hawa watu mbona wanafanana na Kristo. Leo hii, Bwana Yesu asifiwe. Leo hii dunia bado inangoja kuona. So utumishi wetu umtangaze Kristo katika jamii zetu. Na lazima mseme amen. Ikiwa kila jamii tunayotoka tunaweza kusimama kwa kweli, tushuhudiwe kwa kweli, tutembee katika kweli, we shall be representing Christ in those families, na tutawafanya wengi wakimbie kwa Kristo. Ninaomba Mungu awasaidie. Uboroti buramo kubasombora bonge kubeta esoko. Usiwe shida kwenu tena. Wakamugambigana. Hatukulisirania kuramu kulisirania. Usiwe shida kwako. Sema amen. Sioranywe ngukulisiria abantu obohe. Lakini oranyole mbo inokwa kwichinguru cha kugite migondo yao. Sema amen. Unajua huu ujirani huu ndio unatusumbua. Yeah. Yeah. Huu ujirani ndio unatusumbua. Mpaka watu wasema oh no. Hano ranyore kunombu Kristo. Ha? Acha tungoje tweno kune wale hapara. Hano kunitenka manya kugambanga na gatoka nyeno. Acha tumsubiri Mungu. Hapana. Demetrio alikuwa ni mtu wa tofauti, na ninaomba watu mademetrio wajae Count Victory. Amen. Mjae, mjae. Ambia jirani Mungu akupe roho ya Demetrio na sifa za Demetrio. Amen. Haya. So nilikuwa nikisema hivi. Wakati umeokoka, kuna mambo mawili muhimu unayong'ang'ania. Cha kwanza ni kujiandaa kwa ajili ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Cha pili, namna utakavyoishi hapa duniani, jinsi utakavyojishughulikia mahitaji yako na pia na kushughulikia na wale ambao ni majirani zako, because you cannot avoid neighbors. Huwezi kuchagua jirani. Huwezi kusema ya kwamba mimi sasa kama Mkristo nataka nijitenge na majirani zangu. Huwezi. You will live with them. Utaishi na hawa watu, na hawa watu wanaweza kuwa jaribu la kwako, lakini pamoja na haya yote inabidi ya kwamba mpendo wangu uwe na neema ya kuishi na watu. Amen. Kwa sababu Biblia inasema hivi, chochote ambayo umewatendea, umemtendea nani? Mungu. Huwezi, mtu ameugua anahitaji mtu wa kwenda kumtembelea, mtu wa kumuombea. Bwana Yesu asifiwe. Ni Wakristo wangapi huwa wanatoka hata kanisani kwa sababu wamekosa mtu wa kwenda kuwaombea? Eh? Yeah. Nengwamanyire hatungwa. Ona ambaye alivunjika moyo, alikwazika kwa sababu aliugua na hakuna mtu alienda kumuona. Nani anajua hata mmoja? Leo monte na ba. Mimi natafuta mmoja. Eh? Ni wangapi wenu mnajua ya kwamba watu wakiugua Wanapenda sana kuona. Wangapi? Vile nimeona kuna kitu fiche hapa. Muntu arakambika tena akaroche muntu uno arora akwa moyo he. Wiki hata hivyo wenyu hano morora timu tuna hata mamawe. Ulingi wodi hospitali hara tuna hata machonga karetwe. Iya tuna hata machonga karetwe. Iya kutunuliwe. Hano agucha kurora muje kwira machonga. Lakini abande banoiga naona kama mko sawa. Wangapi hupenda kuja kuombewa? Yaani umeugua. Sisi kama binadamu huwa tunaugua, lakini ukiugua ushtukie mtu anakuja anasema, mpendwa, nimekuja kukuona na kutia moyo, Bwana atakutoa hapa. Alafu anakuambia mpendwa, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu kwa mapigo yako tulipata uponyaji. Huyu dada, huyu ndugu, umponye tu. Tunamhitaji bado kanisani. Huduma anayofanya kupanguza viti hatujapata mtu mwingine. Mtu anaweza omba mpaka unaombea ile huduma. Mungu no manyikani wako tusasamira kanisa. Hata iko hano arenge hano te tono musasami kanisa ino. Umuhweni ache kutusasamira. Masabi kara tamaiya. Mazuri sana. Mpaka unasikia mimi sitaki nisifiwe wakati nimekufa. Ntebibo sasa siko neho. Bwana Yesu asifiwe. Ntebika sabloni gani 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 gani. Ngambe haleluya. Nchamentarage. Lakini sasa umemwombea. Huyu mpendwa ndio anatupigia besi kita kanisani Mungu. Ke hayo hano igo hano achunywa ntu yetu ibada. Te monta hona kante me besi kita. Mbika haleluya. Mungu teiwe hata kukugira ya hiyo beneno kuhueni. Ona imani inaongezeka mpaka mtu anapona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema nilikuwa mgonjwa hakuna mtu alikuja kuniona. Nilikuwa gerezani hakuna mtu alikuja kunitembelea. Ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ni huduma. Na kanisa tumelegea katika huduma hiyo. Namna tunavyoishi na wengine, namna tunavyoishi na wengine. We are too busy, we are too busy. Hatuna muda wa kutembeleana na kutiana moyo. Ukisikia mpendwa ni mgonjwa, mpendwa, chukua 20 minutes ama 30 minutes. Sema nataka tu niende nipige maombi, nitoke. Ende upige maombi. Hata wanyama chonga katao. Hata kama hauna chungwa wala mkati wala soda, lakini yale maombi ya kwamba umefika, umemuona, umeomba na yeye. Jamani, Yesu atafurahi kwa sababu umefanya kile ambacho angefanya kama angekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mnakumbuka ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa na tabia, akisikia mtu ni mgonjwa anapitia hapa anamshughulikia. Yes? Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho ya Demetrio, roho ya Diotrefe wapungue, lakini Demetrio waongezeke. Amen. Amen. Ile saa inatembea kweli. Ile ensera ngugendere kweli. Ni saa 7:20. Si unajua zimebaki dakika 10. Na niliahidi ya kwamba nitapea kwaya nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si nitakuwa muongo. Nisipowapea nafasi nitakuwa muongo, lakini Bwana Yesu asifiwe. Ili naomba tulishike vizuri. Unajua tufanye kwa bidii sana haya mafundisho ya utumishi, faida ya utumishi. Yeah. Tuyashike sana. Sababu za kumtumikia Mungu, namna za kumtumikia Mungu, tuyashike sana. Amen. Mchungaji ameanza na namna ya kumtumia Mungu kwa mali, Kwa malimbuko yako, kwa nini? Hizo vitu fungu la 10 amelitaja. Utumishi, elewa jambo hili ya kwamba Biblia inasema ombeni Bwana wa mavuno alete wavunaji, kwa sababu mavuno ni mengi, watenda kazi ni. Nisikie vizuri, hata vile mko wengi hivi, watenda kazi ni wachache. Watenda kazi, nasema watenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Watenda kazi. So tutaendelea. Tunaweza sasa kukatisha habari ya online. Tutaendelea. Mungu awabariki. Na nilitaka tu nizime online, niseme maneno ambayo sisemi online. Watenda kazi.